Eva Film Production.
Rafiki yangu mimi,
Tu.
huyu mzee ni mtu ambaye huwa anaadhini hapo msikitini.
Baba sana anatumbukia nyongo hivyo.
Kwa nini?
Tumeshakubaliana kila mtu ana sehemu yake, mnamweka huko. Mimi nakaa
Basi tutamuinua tutamweka huku.
bado pia sio suluhisho. Mbona mmekuwa na lawama? Mbona mmekuwa na tabia zieleweki ndugu zangu? Leo mwezi wa Ramadhani. Wote tunafahamu, tumekubaliana tunachanga pesa, tunafuturu futari kulingana na kipato chetu. Sasa tusikilizane jamani. Mimi siwezi kuwa mnafiki kwenye hili. Naomba niseme kitu. Wewe sogea hapo wewe. Sogea. Wanaume wanyonge nyinyi. Mke wangu alipika futari ya viazi. Bora tu mchango unajua na wewe unajua ingawaje mipango na wewe mnyonge unajua. Lakini mnajifanya kama hujui. Mke wangu na hivi vikombe viko vitatu, hichi hicho hapo na hichi. Eti ana unyonge hapa mtu mniu. Shehe, kwa sababu wewe nimeambiwa mtu wa mambo ya dini dini na muogopa Mungu na kuheshimu kwa siku ya leo, kikombe ukimaliza unaita chumba cha kwanza. Hivi inawezekana hapa sirudi tena hapa kwenye vikao vya kufuturu kwa pamoja. Hapo siku nyingine mnaangalia astaghfirullah, astaghfirullah. Naomba Mungu, naomba mvua. Chana umaskini bwana. Haya mambo tunayafanya wote mnajua. Sitaki kuona tunashirikiana tena kwa sababu nyinyi mnaleta ndugu zenu.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Mnafanya Uislamu unakuwa mgumu bwana. Nini tena dhambi bure? Tena dhambi bure hapa. Na mimi hapo ndo nimejitoa, najivua gamba. Sishiriki tena mashindano haya.
Bwana Mtegea, Bwana Abu, sababu ya kuwaita hapa tufanye kikao kidogo, kuna jambo ambalo haliko sawa. Kuna huyu binti ambaye anatufanyia vituko, lakini naona yale ameyafanya kwa sababu anajiamini mjomba wake ndio mwenye hii nyumba.
Maisha Zulfa.
Naam. Ila sasa yule ana vituko vyake vikubwa, alafu kuna mtu wa chini yake naye ana vituko kidogo. Na maanisha mkeo. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Bwana Abu, una mapenzi yako, una chaguzi zako, na hakuna kitu kibaya kwa binadamu kama nafsi inavyopenda kitu. Nafsi ikipenda, yani hata mtu aambiwe nini anaweza kawa haelewi. Lakini niseme kitu kimoja, jiusie kidogo nafsi yako. Huu mwezi wa Ramadhani, ongea na mke wako, nguo anazovaa awe ni anavaa nguo za kuweza kujistiri, sio nguo zilizombana akafunika nywele, lakini huku chini ukimwangalia kama hajavaa nguo. Wewe ni mtoto wa Kiislamu na mmeoana katika ndoa ya misingi mizima ya dini yetu ya Kiislamu. Naelewa kabisa wazi kwamba wewe yule ndio mkeo, Kila analolifanya yule, akiacha nywele wazi, akivaa nguo za ajabu, wewe ndio mhusika, wewe ndio mchunga, na kila mchunga ataulizwa kwa kile anachokichunga. Hivyo nikuombe mdogo wangu, muogope Mwenyezi Mungu. Kila mtu ana upendo wake, kila mtu ana maradhi yake, lakini inawezekana maradhi haya vita hivi katika huu mwezi mtukufu, inawezekana akasababisha swaumu za watu zikawa batili kutokana na ule uvaaji wake. Yule sio mtu ambaye ana mke, huyu hatuwezi kumwambia, tunatafuta tu namna ya kuongea na mjomba wake, lakini hili la kwako wewe liko wazi, sijui wewe unasemaje?
Mimi niseme kwamba nimekuelewa kaka yangu na kaka yangu pia hapo. Kikweli jambo alifanya sio jambo zuri. Binafsi yangu pia roho yangu pia inasita, haipendi kuona hicho kitu kinaendelea. Bila alivyovaa mke wangu sio sawa. Kwa hiyo nitakaa nitaongea naye. Na kama itawezekana pia nitamuita mbele yako na wewe pia ukiwepo tuweze kuongea naye pamoja.
Wewe acha ujinga wewe Abu bwana. Abu acha ujinga. Eh? Wewe unawezaje kumpanda kichwani mkeo? Anakupanda kichwani mpaka wewe. Tena unatakiwa ukae ukijua akikupanda kichwani atakukanyaga utosini. Na akikukanyaga utosini akili zitakuja chini. Abu, wewe ndiye uliyeoa yule mkeo mwenyewe wakati unamchagua. Ulijaribu kutazama, kuna kitu kimekuvutia Abu. Kwa nini usiwe mwembamba mrefu? Kwa nini usiwe mwembamba mfupi kama wewe bwana Dula kimbaumbau? Mwenyewe umeamua kuchagua. Mwanamke ana sehemu yake ya mvuto. Unajua hapa pa kumridhisha mume, hapa pa kuridhisha nguo na kuweka kupendeza, hapa kwa sababu ya kupika futari na watu waweze kufuturu. Ndugu yangu jielekeze. Karibu hapa.
Ni kweli, lakini mwezi huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo anachokifanya sio sahihi. Lazima yuko sawa kabisa anachokisema.
Mimi nasema hivi, kitu chepesi tu, akili katika kichwa chako.
Ehe. Niambie.
Nimekufuata twende.
Alafu Zulfa, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Unajua wewe ni mtoto wa Kiislamu. Sasa nashangaa jinsi unavyovaa. Pensi na hii nguo inaonyesha hivi, afu unatembea nayo na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo swala unalichukuliaje? Kwa sababu unaona Waislamu wenzako wengi tu wanajistiri, wanavaa majuba, unaona wanapendeza. Japokuwa mimi ni Mkristo, lakini hilo wewe Muislamu nakukumbusha. Kwa sababu ni mtu wangu, lazima nikukumbushe.
Wewe kuvaa kwangu mimi kuna kukera nini? Au kuna kuhusu nini? Afu sikie nikwambie. Dini ni imani. Kila mtu ana imani yake. Mi pia nina imani yangu, namwamini huyo Mungu, na watu pia wanaofunga pia wana imani zao, wanamwamini huyo Mungu. Kwa hiyo nataka yani mimi nibadilishe, ni change mavazi kwa kitu cha kupita tu.
Yaani kikweli mimi nimebugi sana. Yaani kuwa na msichana kama wewe nimebugi sana. Kwa sababu hujielewi. Kwa nini wewe mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanauheshimu, wewe usiuheshimu? Na wewe ni Muislamu. Yaani kwa huo ujinga wako mimi naona mimi naye tutaachana. Kwa sababu mimi siwezi nikafanya mambo ya kijinga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Japokuwa mimi ni Mkristo na wewe ni Muislamu, lakini nakukumbusha swala hili. Kweli mimi siwezi, utanisamehe. Utanisamehe kwa hilo.
Hebu achana na hizo bwana, twende.
Twende tena.
Ndio twende.
Wapi?
Jamani. Twende nikakupe raha, uenjoy mtoto wa kiume au vipi?
Ah, mwezi huu. Ah, hiyo kitu haiwezekani.
Mwanangu sikujua kama wewe mshamba. Tena yani ni mshamba wa mwisho kabisa.
Bora nione.
Yaani unakaa hapo unapotezea time, nenda basi.
Sawa, bora nione mshamba. Alafu usinipigie kelele, mimi bora ni poa, haina noma.
Potea bwana.
Alafu usinisumbue tena.
Na mimi nisikuone tena. Pumbavu. Ah. Ameshaondoka.
Kiwango, ngoja kwanza. Na mazungumzo kidogo na wewe. Kuhusiana na swala hili. Mke wangu, leo ni mwezi 30. Sasa ikiwa leo ni mwezi 30, tumepita kwenye kipindi cha kuchuma, kipindi cha swala. Tumesema tunaumaliza mwezi na tumefunga, tuna imani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutaswali Idi. Tumemaliza swala la funga, tunaingia kwenye kusherehekea Idi. Mimi naweza kusema pia ni siku ya kufurahi, tena furaha ya pamoja kwa sisi Waislamu na hata wasio Waislamu tufurahi nao kama watajisikia. Sasa Katika huu mwezi wa Ramadhani ambao tunaumaliza leo, mke wangu, sisi kuna jambo tumelifanya naliona kabisa kwenye moyo wangu ni zito. Mimi mpaka nafanya vile visa na tunaamua sisi kujitoa tuwe tunafuturu wenyewe tu. Niliamini kuwa wale wenzetu kwenye msafara wao watashindwa, wataishia kati. Sisi ndo tunapoonekana kweli tulikuwa tunaubeba mwezi huu mtukufu kwenye hii familia ya umma tulivyopanga. Lakini mpaka leo cha ajabu wenzetu bado wanaendelea, wanafuturu pamoja na hawakuwahi kukosa hata siku moja futuru. Na mbaya zaidi, kama unavyoona, wageni wamekuwa wengine wakipitia kwenye geti, wengine wakifunguliwa mkate wa kufuturu. Hii inaonyesha wazi kuwa hawakushindwa. Uwepo wetu si lolote si chochote. Kwa Mgosi swala liko wazi, kwa sababu waligombana. Haya, mie na wewe mke wangu tunaweka wapi swali? Na kwa hichi tulichokifanya hakuna njia ya mkato, kwa sababu ya sherehe ya Idi kesho. Waislamu tunatakiwa tusherekee pamoja na wasio Waislamu pia tukiungana nao tufurahi nao. Ina maana sisi tunakuwa tumekosea, na msamaha wa hili tuwaombe radhi ili tuweze kusameheana.
Yaani mume wangu, kumbe na wewe ulikuwa na wazo kama langu.
Ina maana na wewe ulikuwa na wazo hili
Yaani unajua mimi ni mwanamke. Yaani kuna muda naona hata aibu kwenda uani. Hatujafanya kitu kizuri mume wangu. Ni aibu.
sana sana. Kwa hiyo basi mimi nikuombe mke wangu, nikuombe uzungumze na wanawake wenzio, uwaombe radhi pia, uwaombe radhi pia, uwaambie wakaniombee na mimi radhi kwa waume zao, maana wewe utakuwa ni mwakilishi, kwa sababu mimi na wewe ni mwili mmoja.
Wewe si ndio uliyekosea?
Sisi wote mimi na wewe.
Sawa, sisi wote. Mimi nitanyanyuka nitaenda kuomba radhi wanawake wenzangu. Wewe unanituma tena mimi. Tena mume wangu. Mtu anayeomba radhi kwa makosa yake yote anajutia kabisa. Tena ni usilale, usilale yani. Unatakiwa ukaombe radhi leo hii hii, sio mpaka kesho tena.
Hapa kwenye kuomba radhi namfikiria yule bwana Dula yule, kama namuona mzee wa hivi swali swali.
Kafanyaje?
Kiukweli sikutegemea kama angeweza kumaliza mwezi huu, lakini kaumaliza hivyo hivyo kwa kuyumba yumba, kupata kuna Mungu amna jua mwenye shamba na mkewe kimbaumbau, ndio hivyo, ingawaje mimi imezidi kukauka, lakini inshallah Mungu kawajalia wamejisogeza sogeza karibu vile imemvuta mwezi wamefika kumaliza mwezi 30. Alhamdulillah, jitihada za Mwenyezi Mungu hizi.
Mke wangu, shemeji,
Be. Naam.
Bwana Abdalla,
Naam Sheikh.
mimi niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nawashukuru na nyinyi. Nadhani tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo leo ni siku ya 30 na tumefunga vizuri toka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ninaomba kama pana uwezekano kwa namna yote, na kesho pia nayo ni siku hivyo, tufunge wote tukiwa pamoja. Kwa pamoja tunatakiwa tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kwanza niseme asante sana shemeji yangu kwa kutustiri na kutufichia aibu yetu shemeji. Mungu akubariki sana, akuongezee nguvu ya kutafuta riziki iliyo halali.
Amin, amin.
Sawa shemeji.
Sawa.
Na pia nilikuwa siriziki na kitendo alichokuwa anakifanya mume wangu, kwa sababu sio kwamba mume wangu hana uwezo wa kununua chakula, hapana, bali alikuwa anafanya kusudi au kama alikuwa anafanya kukomaa na kunidhalilisha mimi mke wake, kitendo ambacho mwanamke unamtegemea mwanamke mwenzio au unategemea mume wa mwenzio, shemeji, ni fedheha kubwa. Lakini nimevumilia hayo yote, nasema asante sana shemeji yangu, lakini mume wangu amenikosea sana shemeji.
Kiukweli kwenye hili mimi naomba niwaombe radhi sana tena sana. Mke wangu pia naomba nisamehe sana kwenye hili, na pia nilikuwa nataka niwaombe tunapokwenda kufunga sita, mimi kuanzia chungu mosi mpaka cha sita nilikuwa naomba nigharamie kila kitu.
Na jingine
Shemeji hapo pamoja na mke wangu, kesho naomba nikawachukulie maji madera kwa ajili ya kuliingia sikukuu na nyinyi kidogo mpendeze. Pia nilikuwa naombi shemeji hapo, mke wangu, kesho nataka niwanunulie madera na nyinyi mkitoka huko nje muonekane mmeng'aa, mmependeza.
Inshallah.
Hata wewe shekhe hapo nikutafutia hata kijikanzu kizuri zuri, basi tukitoka na sisi tuonekane watu kwenye watu.
Amina rabbil alamin.
Mashallah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika hilo shemeji yangu.
Hamna shida
Na mimi nasema usijali, nimekusamehe kwa moyo mmoja kabisa shemeji yangu, wala usijali kwa hilo.
kweli. Nashukuru sana.
Sawa, nashukuru.
Mimi niseme kitu kimoja, tusisahau kuna kauli ya inna Allah maa sabirin, hakika kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu.